أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أشرف الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. إخوة الإيمان, mwanzo kabisa hapana budi kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini pia kurejesha tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kukutana tena katika kipindi chetu hiki cha nasaha za kidini. Aya ambayo kwamba nimetanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau tutataka kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, hamuwezi kuzidhibiti, bimaana kwamba hamuwezi kuzihisabu. Kwa maana hiyo basi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi na wala hazihisabiki na wala hazina kifani. Na miongoni mwa neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhwatal iman, ambao kwamba ametukirimu na ametujalia akatupatia mimi na wewe, kwanza ni kutuafikia tukaupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni neema. Kuna wingi ambao kwamba hawakupata, hawakujaliwa kukutana na mwezi kama huu, lakini mimi na wewe kupata mwezi kama huu ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neema nyingine yafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutupatia neema ya siha, neema ya afya, kule kupata mwezi mtukufu wa Ramadhan na kule kuwa na afya njema na kule kuwe na afya bora. Hii ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tumeghafilika na hilo, lakini hatujui hilo. Na hii yote ni kwa kuwa binadamu akiwa ndani ya neema haitambui neema kama ile, lakini mpaka anapokosa neema kama ile ndio atajua neema ya kitu kama kile. Kuna wale ambao kwamba walioipata ama walioupata mwezi wa Ramadhani, lakini hawana afya njema, hawana afya bora. Wengine wako hospitalini, wengine wako majumbani. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaafu na awapatie afya. Mimi na wewe kule Mwenyezi Mungu kutupatia afya, hii ni neema kubwa sana. Lakini afya ni nini? Ukisema afya ni nini? Afya ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwepusha huyu mja wake ama huyu mtu wake na kila mambo ambayo kwamba ni ya kuchukiza na kila magonjwa ambayo kwamba yapo, kule Mwenyezi Mungu kukusalimisha kwamba huna ugonjwa wowote, hakuna balaa yoyote, huna dhiki yoyote. Hii ni afya hapa duniani, na vile vile afya pale akhira ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwepushia na kumweka mbali huyo mja wake na kila yale mambo ambayo kwamba ni ya kutisha ya siku kama ile, mambo mazito ya siku kama ile, mambo magumu ya siku kama ile, mambo ya kubabaisha na siku ya ile ya Kiyama. Kwa hivyo afya ni moja katika neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ama amempatia huyu binadamu. Qala sheikhun min almashayikh, mmoja alisema katika wanazuoni, katika mashekhe wakubwa, ruusu ni'ami thalathatun, kichwa cha neema zote ni mambo matatu.
Ya kwanza ni neematul Islam allati la tatimu ni'matun illa biha. Neema ya kwanza ni neema ya Uislamu. Kule Mwenyezi Mungu kukujalia ama kule Mwenyezi Mungu kutujalia ni Waislamu, hiyo ni neema, ni neema kubwa. Hakuna hata mmoja aliyopeleka maombi kwa Mwenyezi Mungu akasema kwamba ya Rabbi, najalia mimi unichague ama unifanye kuwa ni Muislamu. Kule Mwenyezi Mungu kutuafikia kuwa mimi na wewe ni Muislamu, hiyo ni neema. Mtu awe na kitu atakavyokuwa, mtu awe na daraja atakavyokuwa, awe na cheo atakavyokuwa, awe na mali atakavyokuwa, awe na kila kitu cha duniani, lakini maadamu yeye si Muislamu, hiyo haisabiwi ni neema, kwa sababu neema kubwa ni neema ya Uislamu. Zile nyingine hazina maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakumbuka moja katika maneno ya Sidna Umar alisema, a'azzana Allahu bilislam fa idha ibtaghaina alizzata bighairi alislam adhallana Allah. Mwenyezi Mungu ametupatia ushindi, Mwenyezi Mungu ametupatia utukufu kwa Uislamu. Lau tutatafuta utukufu ama ushindi kinyume na Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha, Mwenyezi Mungu atatuweka pale chini, kwamba sisi tumepata izza kwa ajili ya Uislamu. Leo ingekuwa si Uislamu asingejulikana Sayyidina Abubakar ni nani, ingekuwa si Uislamu asingejulikana Sayyidina Umar, vile vile Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali na masahaba wote. Lakini nini kilichowapatia izza na utukufu? Ni neema ya Uislamu. Wangapi waliokuwa katika zama za Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar na masahaba wenye mali mingi, wenye kila kitu, lakini leo hawatajiki, leo hawakumbuka. Wanakumbuka kina Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, utafikiri ni kama watu wamekufa jana na juzi. Yote ni nini? Ni neema ya Uislamu. Neema ya pili, neematul afya, neema ya afya allati la tatibu laishu illa biha. Haya maisha kuishi ama huu hai, mtu kuwa hai, kama hana neema ya afya, basi hawezi kuonea uzuri wowote, hawezi kuonea utamu wowote uhai wa duniani kama hana afya njema na hana afya bora. Kumaanisha kwamba ili mtu aenjoy maisha, aenjoy uhai wake ni kuwa na afya njema. Wangapi ambao kwamba wako duniani lakini ni kama hawako duniani, kwa sababu hana afya njema, hana afya mzuri. Ndio hata hapa nakumbuka bwana mmoja alialikwa, aliitwa pahali na mwenzake kwenda kula karamu. Walipokuwa katika harakati ama katika hali ya kula chakula kama kile, yule aliyemwalika akamwambia mwenzake ya kwamba chakula kizuri, chakula ni kitamu. Huyu bwana akamwambia kwamba hiki chakula haimaanishi ya kwamba mpishi amepika kimekuwa ni kitamu, ya kwamba mpishi wako ni hodari, wala haimaanishi wewe umekwenda umechagua chakula ni kizuri ndio maana ni kitamu, bali chakula kama hiki kimekuwa ni kitamu kwa sababu gani? Kwa sababu afya ni mzuri. Afya ndiyo inajaalia chakula kama kile kinakuwa kizuri na kinakuwa kitamu. Upewe chakula kizuri chochote, upewe chakula kitamu chochote kile, kama huna afya njema, huna afya mzuri, basi chakula kama kile hata ukapewa huwezi kusikia ladha yake yoyote, wala huwezi kusikia utamu wowote, kwa sababu afya ndiyo inafanya chakula kama kile kinakuwa ni kitamu ama ni kizuri. Kwa hivyo neema ya pili ni neema ya afya, ya kwamba haya hata huu hai ambao kwamba tunaishi uwe ni uhai mzuri, iwe ni maisha mazuri, ni mpaka mtu atakapokuwa na afya mzuri na afya njema. Alikuja sahaba mtukufu ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abbas radhiallahu anhu, alikuja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba nifundishe, allimni shay'an as'alu Allah, au kama qala, nifundishe kitu kiwe kitu kama hiko niwe nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Mtume, yani katika dua zangu, katika maombi yangu, Niambie kitu ambacho kwamba kitaninufaisha, ambacho kwamba kitakuwa ni bora, iwe kitu kama hiko itakuwa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzunguka sana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtawilishia wala Mtume hakumrefushia, bali alimwambia kilma kimoja, akamwambia is'alillah al-afia, muombe Mwenyezi Mungu afya peke yake, neno moja katika dua zako, basi muombe Mwenyezi Mungu nini? Afya. Anasema Abbas, anasema nikaenda mimi siku nyingine, fajitu famakattu ayaman fajitu, ikakaa siku nyingi, zikapita siku nyingi, alafu nikarejea tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamuuliza swali lile lile moja ya kwamba nifundishe kitu ambacho kwamba nitamuomba Mwenyezi Mungu, akidhania pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akamwambia kitu chengine ambacho kwamba kuliko kile cha kwanza, lakini Mtume alisimama pale pale akamwambia ya kwamba ya ammi, e ammi yangu Abbas, ya kwamba isalillaha alafia fi dunya wal akhira, muombe Mwenyezi Mungu afya hapa duniani na kesho akhira. Neno lile lile moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo anavyomfundisha Abbas kumomba katika dua zake. Na hii si yeye peke yake, hii ni am na hii inaenea kwa watu wote, ya kwamba ni hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba sisi katika dua zetu, katika maombi yetu tushirikishe neno kama hili ama dua kama hii ama maombi kama haya, yani kumwomba Mwenyezi Mungu nini? Afya. Na kama tulivyobainisha na kama tulivyotaja hapo mwanzo, afya fi dunia, katika dunia ni nini? Kule Mwenyezi Mungu kukuepusha na maradhi, kukuepusha na babala, kukuepusha na hasad, kukuepusha na kila ubovu na kila majanga ya hapa duniani. Na afya pale akhira ni nini? Ni pale Mwenyezi Mungu kumwepusha mja wake kama huyu na yale mambo mazito na yale mambo magumu ambayo kwamba yapo katika siku ile ya akhira. Kwa hivyo haya ama hii ndiyo inatuonyesha umuhimu wa afya ni nini, umuhimu ya mtu kuwa na afya bora ni kitu gani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusitawilishe kwamba awajalie wale ambao kwamba wako hospitalini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema, awape afya bora, awaponeshe, awapatie dawa ya maradhi yale ambayo kwamba wako nayo. Vile vile na walioko majumbani wote, muombe Mwenyezi Mungu awapatie afya. Na mimi na wewe ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuafikia tumeipata Ramadhani na tuko na afya njema, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo kama hili, kwa sababu mmoja mwenye kusema anasema qayidu ni'matallahi bishukri, ifungeni ama idhibitini ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru. Basi kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali ibada zetu, azikubali amali zetu, azikubali saumu zetu, awasamehe waliotangulia, awaweke pema palipo na wema, na sisi mimi na wewe ambao kwamba tuko nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie husnul khatimatu inda al-maut. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilaha al-awwalina wal akhirin. Allahumma ballighna hajja baytika al-haram wa ziyarata qabri nabiyyika alayhi salatu wassalam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.